Bwana, kutokea katika dimba la uwanja wa Taifa Benjamin Mkapa, ambapo mchezo wa mshindi wa tatu wa ngao ya jamii umemalizika hapa kati ya Simba Sports Club dhidi ya Coastal Union na mnyama Simba Sports kuibuka na ushindi wa bao 1-0. Bwana, hii ni Spoga Online na mimi ni Isaa Dede, Umoja wa Mataifa, chumvi ya mawe. Mbele yangu niko na mkulima Farhan Kiam, Magic Finger. Baada ya mchezo tu kumalizika hapo bwana, ulikuwa unaandika. Nataka tuanze kwenye maandiko ambayo umeandika. Umeandika nini baada ya mchezo wa Simba Sports kuibuka na ushindi wa bao 1-0, mchezo wa mshindi wa tatu wa ngao ya jamii?
Point kubwa ilikuwa Simba alivyocheza kwenye dabi dhidi ya Yanga imekuwa ni tofauti leo alivyocheza kwenye mechi dhidi ya Coastal Union. Wengi wanaweza wakajiuliza maswali, lakini nilichokiandika ni kwamba unapozungumzia dabi sio dakika 90 za mchezo, unazungumzia historical background, sababu za kihistoria, sababu za kiuchumi, sababu za kijamii ndo ambazo zinasukuma kwa kuona kwamba kwa namna gani ambavyo dabi inachezwa. Nikatoa mfano wa Manchester United, ni timu ambayo ina struggle sana, lakini ikutana na Manchester City inakuwa ni mechi ngumu sana, kwa maana ya Manchester Derby. Jana yenyewe tu kwenye ngao wamefikishana mpaka kwenye matuta. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa point yangu kubwa, kwa maana Simba walichokifanya kwenye dabi ya Kariakoo haimaanishi kwamba ndio level waliokuwa nayo, lakini ni mechi ambayo ina vitu vingi sana nyuma. Lakini kwenye game ya leo dhidi ya Coastal ndo kipimo cha ubora ambacho kilichopo. Nikakopa maneno ya mwalimu coach Fadlu Davids, alizungumza kwamba pre-season yeye alikuwa anahitaji wiki 6 na nusu. Tayari Simba ina wiki 4 na nusu imecheza Simba Day, kwenye wiki ya 5 imecheza mchezo wa ngao ya jamii. Maana yake ni kwamba bado wanahitaji muda, wanahitaji fitness level kuwa juu, wanahitaji kupata muunganiko. Individually mchezaji mmoja mmoja ni wazuri. Fitness ya wachezaji ndio kitu ambacho lazima pia kitazamwe, ambacho mwalimu alizungumza wiki ya 6 na nusu ndo atakuja kuipata ile timu ambayo anaitaka. Takriban baada ya mchezo wa kwanza wa ligi ndio kile ambacho mwalimu anakihitaji kinaweza kikapatikana. Kwa hiyo kilichotokea leo ndo level ambayo iliyopo, lakini bado kuna muda. Mashabiki wanapaswa ku trust the process. Kutengeneza timu sio jambo la muda mfupi, ni muda mrefu, taratibu timu itajipata.
Vitu gani vya ufundi katika mchezo dhidi ya Young Africans na Coastal Union ambavyo uliviona katika mchezo ule uliopita leo hujaviona, au vitu gani ambavyo leo vimepungua mpaka unasema hii sio level, sio kipimo sahihi kwenye mchezo wa dabi?
Nafikiri eneo la kwanza ilikuwa timu ikiwa haina mpira dhidi ya Yanga, walikuwa na press sana, hawaruhusu Yanga aweze kubaki na mpira, walikuwa na kaba eneo, wana press compact katika defense, walikuwa sharp kwenye maamuzi. Lakini leo ilikuwa tofauti. Walichokifanya Simba kwenye dabi ndicho walichokifanya Coastal kwenye mechi ya Simba leo. Yaani Simba amepata matokeo mazuri, lakini Coastal ndo amecheza mpira kwa muda mrefu, akiwasumbua sana, akikaba maeneo, akifanya pressing, wakikimbia kwa kasi kilazimika mpaka Fabrice Ngoma kupata kadi nyekundu. Makosa aliyofanya yote mawili yanafanana kwamba Coastal akipata mpira walikuwa sharp kwenye transition. Kwa hiyo ndo vitu ambavyo vilikuwa vinakosekana, ambavyo nafikiri inahitaji zaidi kurejea kwenye ubao wa mazoezi kuweza kutengeneza kitu kipya.
Katika tu nitaugawa uwanja katika maeneo matatu, kwa maana backline, lakini tunakuja katika eneo la kati, lakini pamoja na eneo la ushambuliaji. Ni eneo gani ambalo unaona Simba wanatakiwa kuongeza nguvu zaidi kwa namna ambavyo umetizama hizi mechi kadhaa?
Striking kwa eneo la ushambuliaji nafikiri ni sehemu ambayo wanapaswa kuongeza kitu kama ambavyo kocha amezungumza, na mimi tu nakazia kwamba one of the things Simba ametengeneza sana nafasi leo, wameshindwa kuzitumia. Game ya Yanga itengeneza nafasi hawakuweza kuzitumia. Kwa nafikiri katika eneo la striking wakipata ma striker sahihi timu au wakipata striker sahihi timu inaweza kufanya vizuri.
Tunaona kocha wa Simba ni muumini wa kujaribu kuwapa wachezaji wake wote nafasi. Maana katika mchezo uliopita wachezaji kadhaa walipata nafasi, lakini tunaona leo kwa asilimia kubwa wachezaji wengi wameweza kupata nafasi ya kuweza kuonyesha uwezo wao. Mwalimu huyu Fadlu Davids, mifumo yake kwa namna ambavyo umemtizama wewe unamweka katika jicho gani la ufundi?
Msimu ndo kwanza umeanza Dede, kwa hiyo mwalimu anajaribu kufanya ni kujaribu kumpa mchezaji, kila mchezaji nafasi ili kuweza kuonesha, ili aweze kupata first 11. Sasa hivi hana first 11, anajaribu kutengeneza. Ndio maana game ya Simba Day walianza wengine, game ya Yanga walianza wengine, leo wameanza wengine na sabu wakaingia wengine. Anajaribu kutengeneza kwamba unazigawa dakika kwa kila mchezaji ili aweze kuonesha kitu. The best ones utakaowapata ndio utaweza kutengeneza first 11. Kwa sasa hivi hana, ndio maana anatumia kila mchezaji.
Tuzungumzie role ya mwamuzi. Mwamuzi ambaye amechezesha Kayoko. Wapo wanaoamini kwa maana mchezo kama alipaniki kwenye mchezo, wapo wanaoamini alikuwa sahihi kwa maana mashabiki wameingia wa Simba na Yanga walikuwa wanabishana katika baadhi ya maamuzi. Wapo wanaamini Fabrice Ngoma kadi yake nyekundu ilikuwa kama nyepesi sana, especially ya pili. Manake ametoka kucheza faulo, Simba akacheza faulo kama wakaacha, akacheza tena faulo, manake kama waliamini angepewa labda onyo.
Tayari alikuwa na kadi ya njano ya kwanza na iliyofanya ya pili pia ilikuwa ni njano, kwa sababu Ngoma angemwacha mchezaji, walikuwa ni shambulizi la hatari sana, na angekuwa mbele zaidi ilikuwa ni straight red card, lakini kwa sababu tayari alikuwa na njano ni denial of goal scoring opportunity, kwa sababu walikuwa kwenye build up, walikuwa wanaenda vizuri, na Ngoma amefanya madhambi katika eneo ambalo ilikuwa ni rafu ya kupata kadi ya njano, ndio maana amempa njano na amempa nyekundu. So overall game Kayoko amejitahidi kwa kiasi kikubwa sana, makosa yapo kawaida, lakini kwangu mimi amechezesha vizuri.
Tumalize la mwisho, mchezo wa unaokutanisha watu wanaoshiriki ligi ya mabingwa barani Afrika, Young Africans dhidi ya Azam FC. Wanapokutana umekuwa mechi kweli. Niliwahi kusoma andiko lako unasema katika siku za karibuni hii ndio mchezo ambao unakuwa mgumu zaidi katika ligi yetu Tanzania. Wanaenda kukutana katika msimu huu wote wakiwa wamefanya maboresho ya kikosi. Katika michezo iliyopita Azam akimfunga Coast goli 5-2, lakini Young Africans akimfunga mtani wake. Wanakutana wenyewe.
Yes, Dar es Salaam Derby, Coast, I mean Azam dhidi ya Yanga, kwangu mimi ndo mchezo bora zaidi kwa zaidi ya misimu miwili sasa, tofauti na dabi ya Kariakoo kwa quality ambayo wamekuwa nayo. Sasa hivi wameanza kutengeneza tension kubwa sana nje ya uwanja. Ni mchezo mzuri kwa sababu ya quality. Coast, I mean Azam wana quality nzuri, Young Africans wana quality nzuri, na Azam wamepata kocha mzuri ambaye anafanya kazi kubwa sana. Ni mchezo ambao leo hii utakuwa sio mwepesi, utakuwa mchezo mgumu kwa sababu wanafanana aina ya uchezaji pia. Azam wana uwezo wa kukimbia sharp in transition, Yanga pia sharp in transition na uwezo wa kukimbia. Kinaweza kuja kuamua ni quality ambayo wamekuwa nayo. Game ya Zanzibar uliona quality, game ya 2-1 uliona quality, na leo pia itakuwa ni mchezo wa quality ambapo yeyote ambaye atafanya makosa basi ataokota mpira kambani.
Azam mara kadhaa ambazo wamecheza na Yanga katika idara ya ushambuliaji, wachezaji wake wengi washambuliaji alikuwa anawakosa kabisa. Leo kuwa na washambuliaji wake wote kwenda na Yanga, hii inatoa labda taswira gani katika mchezo huu?
Kuwa na washambuliaji manake unaongeza kitu extra, na hata Yanga ashai kucheza bila Pacome aliyeumia hapa akaenda kucheza Zanzibar, lakini mimi naona kabisa kwamba unahitaji so wachezaji, unahitaji wachezaji ambao wako tayari kucheza kwenye hii michezo. Zamani ilikuwa inatoa sana kadi nyekundu ama njano nyingi kwa sababu pressure imekuwa kubwa sana. Kwa hiyo unahitaji utulivu kichwani, mchezaji ambaye ataenda kucheza kwa majukumu na nafasi, kwa sababu football ni role and position. Basi akitimizwa hayo itakuwa ni game nzuri kwa upande wa Azam kama wataenda kufanya kile ambacho mwalimu anakihitaji.
Shukrani sana mkulima. Shukrani. Bana, ni Farhan Kiamu, mchambuzi kutoka Sport Extra ya Clouds FM, akichambua mchezo wa mshindi wa tatu wa ngao ya jamii kati ya mnyama Simba Sports dhidi ya Coastal Union ambao umemalizika punde hapa katika uwanja wa Taifa, na mnyama Simba Sports akishika nafasi ya tatu katika ngao ya jamii msimu huu 2024 2025. Burudani inaendelea katika dimba la uwanja wa Taifa, na mchezo ambao unafuata ni Da Young Africans dhidi ya Azam FC ambao muda mchache ujao wanatarajia kushuka dimbani kumtafuta bingwa wa ngao ya jamii kwa msimu huu 2024 2025. Mimi ni Isaa Dede, Umoja wa Mataifa, chumvi ya mawe. Muito obrigado.